Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, Rais mstaafu awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Karume, Rais mstaafu awamu ya 6, Rais Mheshimiwa Dr. Shein, Rais mstaafu awamu ya 7, ndugu yangu Comrade Wasira, wageni wote waalikwa, wanataaluma na wanafunzi wote, na wasalimu kwa jina la Muungano. Napenda kwanza niseme nilipata mshtuko mkubwa kwa kupewa jukumu hili ambalo nalikubali kama dhamana ya taifa, na nilimweleza makamu mkuu wa chuo Profesa kwamba nilishtuka sana wakati naambiwa taarifa hizi, na nikakiri mara tatu katika kipindi cha uhai wangu wa taifa nimepata kushtuka sana. Mara ya kwanza ni wakati Mheshimiwa Jakaya Kikwete ameniita Ikulu kutaka niangalie nitafanyaje mageuzi ya Chama cha Mapinduzi. Nilishtuka kweli, lakini nikakubali jukumu hilo nikalimaliza. Mara ya pili ilikuwa wakati majenerali watatu wamekuja nyumbani wananitaka kwenda Chuo cha Taifa cha Ulinzi, na nilipofika kule wakaniambia kuanzia leo we ni mkurugenzi wetu wa mafunzo. Kwa hiyo nikapata na mshtuko mkubwa sana, lakini bahati nzuri tulifanya kazi vizuri na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Hayo yalikuwa ni majukumu makubwa ya strategia na usalama wa taifa. Kwa hiyo hili ninalopokea sasa ndio naliona jukumu kubwa zaidi na gumu, kwa sababu amezungumza ndugu Karume hapa. Ukoloni jamani, una hatua tatu. Sasa ndio wakati strategia za ukoloni zimeshamiri sana, na bahati mbaya vijana wengi, na hili sizungumzi kama taaluma, nazungumza kwa vitendo. Mwezi uliopita tumeanza kufanya utafiti aina ya vijana. Vijana wengi, ndugu zangu, wazee wenzangu, kwa kweli hawajui ukoloni wala hawajui uhuru wala hawajui hao wote mnaozungumza. Kwa hiyo sasa ni kazi kubwa mno ya kujenga hili rika jingine jipya ambalo lazima tulijenge kwa hamasa ya ukombozi na hamasa ya mapinduzi ya uchumi. Na leo ninavyozungumza, kuna taasisi ambayo Mheshimiwa Kikwete alitusaidia kuanzisha, inaitwa Branding Tanzania Initiative. Leo wanafanya mafunzo muda huu Mwanza, mafunzo ya uzalendo kwa vijana na hamasa ya mapinduzi ya uchumi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifanyia kazi practically. Sasa Mzee Karume ni kama mtu aliyekuwa na PhD bila kuingia darasani wala kuhudhuria mahafali. Yeye alikuwa ni mzuri sana kistratejia, kimbinu na kioperation. Ndio maana mimi nazungumza mapinduzi matukufu daima. Sasa msisahau hiyo daima, kwa sababu kama nilivyosema, ukoloni una awamu tatu. Wengi mnajua ukoloni ule wa mwanzo toka karne ya 17, 18, 19 mpaka 1920. Ukoloni ambao ulisababisha kutekwa. Mnakumbuka zaidi vita hivyo. Lakini kumbukeni ukoloni unaingia hatua ya pili 1920 mpaka baada ya vita kuu ya pili. Ni wakati wa kutengeneza taasisi za kikoloni pamoja na elimu. Sasa taasisi hizo zinafanya kazi zaidi katika hatua ya tatu. Hatua tatu sisi wanahistoria tunasema ni hatua ya domination, kushamiri kwa ukoloni. Sasa unashamiri katika pande mbili. Kushamiri wa kwanza ni kuwaletea uhuru, hapo mnapata huru, lakini mwingi ni wa bendera, na ndio msingi wa Mzee Karume anasema hayo mapinduzi daima, kwa sababu mkishapata huru sasa ndio mnapaswa kuwa na misingi imara, strategia imara, mbinu imara na operation imara, ili muweze kuleta mapinduzi ya uchumi na kukuza uzalendo wenu. Sasa hivi mmeelewa uhuru wa bendera. Vijana wengi na hoja nyingi nikisikiliza, unaziona kabisa hazina uzalendo wala hazikuzi uhuru wala hazikuzi mapinduzi ya uchumi. Nimeandika hii pepa zaidi ya kurasa 20 na footnote zaidi ya 30. Kwa hiyo sitaki sana kupitia hii pepa, lakini mambo hayo yote yapo, na ikiwezekana nitafanya presentation ya hiyo pepa. Tatizo ni kubwa sana kwa Afrika sasa hivi, na napitia makala za CIA na organization nyingi tu na network za usalama wa Afrika. Nipo kwenye mtandao wa Africa Center for Strategic Studies, na jana usiku nimempeleka daktari mmoja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda African Center kwa ajili ya program ya Senior Leaders Program. Sasa hizo zote ni vitu ambavyo vinabeba ukoloni katika mazingira ya sasa. Na kibaya, Mimi ni mwanahistoria, lakini mwanahistoria ambaye nafundisha masomo ya strategia na usalama. Kwa hiyo mara nyingi tunajaribu sana kukwepa kuzungumza masuala ya strategia. Usiweke wazi strategia zako na aina ya usalama wako. Sasa bahati mbaya watu wengi kisiasa na kisomi wanapenda sana majukwaa kuzungumza hayo. Sasa hiyo unahatarisha usalama wa taifa. Na namshukuru Mheshimiwa Dr. Shein, 2020 waliniomba kutengeneza mtaala wa kufundishia wakuu wa vikosi maalum hapa, na tulifanya hivyo na tuliwaelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia mkakati, mbinu na operation alizofanya Mzee Karume na kuzijengea jinsi gani tunaweza kubadili nchi yetu, kubadili Zanzibar kwa mapinduzi ya uchumi. Na kwa maana hiyo niseme wazi, namshukuru sana Mheshimiwa Mwinyi kwa kuanzisha hiki kigoda. Tunafanya kazi nzuri na ya utafiti. Tutachukua experience ya ndugu yangu Profesa Mukandala, Kigoda cha Nyerere, lakini kwa mazingira ya Zanzibar. Naamini tutaweza kuandika vizuri historia sawasawa ya Mzee Karume. Nashukuru Rais wa awamu ya sita, na naamini Mama Karume, Fatma Karume atatusaidia sana, na baada ya hapo viongozi wa serikali na wale aliokuwa nao watatusaidia ili tuiweke sawa sawa. Na kimsingi ni swala la falsafa yake na vitendo vyake na strategia zake, lazima tuziweke sawa sawa. Kwa mfano sasa hivi unaona hoja zisizo za maana kuhusu muungano na kuhusu Waafrika na Waarabu, lakini wanasahau mazingira ya historia aliyopitia Mzee Karume. Lazima uiangalie hayo na swala la muungano lazima uangalie nafasi ya Pathmaker. Pathmaker ilifanya jitihada hata za kuwakutanisha ASP na ZNP. Mikutano ya Mwanza, mikutano wa Zanzibar, mkutano wa Moshi, na watu walitumwa, lakini ilishindikana. Kwa busara za Mzee Karume ndio ikapelekea mapinduzi kutokea. Kwa hiyo mfahamu mambo haya yana mambo mengi sana, na sisi kama wanahistoria kuna wakati inabidi uwe mwangalifu. Kuna tunaita vyanzo classified na vyanzo visivyokuwa classified. Kwa mfano, mimi nimeacha kuchapa vitu vingi sana. Pepa zinakubalika, lakini baadaye naziondoa kwa sababu ni classified. Siwezi leo kuandika yale ambayo nimezungumza na Mheshimiwa Jakaya Kikwete kuhusu mageuzi ya chama, ni classified sources. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu, lakini tutaona jinsi ya kufanya vizuri katika jambo hili. Mwisho kabisa niseme kabisa namshukuru sana uongozi wa SUZA na nashukuru uongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hususan Mzee Mwinyi kwa kuniteua kubeba jukumu hili, na nikuhakikisheni kwamba nitajitahidi kupandikiza fikra Na mawazo na vitendo vya mapinduzi daima ya Mzee Karume kwa vijana hawa ambao sasa wengi ni chini ya miaka 25. Hiyo nawashukuru sana, asante.